Na waandishi wa habari, kwanza napenda kuwashukuru sana kwa kujitokeza kwenu kuweza kushiriki nasi katika mjadala huu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka unaishia mwezi Juni 2020, kwa maana ya kwamba ni mwaka wa fedha 2019 2020 ambao unaishia Juni 2020. Lakini pili, niwashukuru Watanzania walioko ndani na nje ya nchi ambao wanafuatilia uwasilishaji wetu, na naamini kwamba wataalamu wetu watakuwa wameweka utaratibu, kama watu wana maswali, wana hoja, wanaweza zikawa zimeandikwa, tutaletewa, tutazijibu wakati wa mjadala, kwa sababu naamini wahariri na waandishi wa habari mnaweza mkawa na maswali kulingana na hoja moja baada ya moja. Mtakumbuka mwaka jana tulikuwa na uchambuzi wa miaka mitano ya taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika kipindi cha toka serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, na tulijenga jumuishi kwamba ilikuwa kwa Kiingereza tulisema 5 years of incompetence. Na mwaka huu tumeona taarifa hii ya sasa, na mjadala umekuwa ni mkubwa nchini. Vyombo vya habari mmeripoti kwa njia mbalimbali na mnaendelea kuripoti mpaka sasa. Wananchi wameendelea kuchambua kwa njia zao kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp na kadhalika. Na sisi kama chama tumeita ripoti hii thimu yake kwamba tunalipia gharama za kuendesha serikali gizani, kwa sababu tusingekuwa tumeminya misingi ya demokrasia, tusingekuwa tumeminya uhuru wa vyombo vya habari, tusingekuwa tumevunja vunja taasisi za uwajibikaji ikiwemo bunge na kamati zake za bunge. Kwa hakika haya ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndugu Charles Kichere aliyaeleza alipokuwa anatoa taarifa yake, tungekuwa na ahueni. Lakini taarifa hii imeonekana ni nzito sana kwa sababu ya kuwa gizani. Kwa hiyo tunalipia gharama za kuendesha nchi gizani. Ni vema pia niseme mwanzo kabisa, mwaka jana mwezi Novemba, mwaka 2019 mwezi Novemba, miaka miwili iliyopita, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli, ambaye sasa hivi ametangulia mbele ya haki, alifanya uteuzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mpya. Na kwa maoni yangu uteuzi ule ulikuwa ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katiba inataka mtu akishateuliwa kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali haondoki kwenye ofisi ile mpaka atimize umri wa kustaafu. Na miongoni mwa hatua ambazo nilizichukua ni kwenda mahakamani kumshtaki rais kwa kuvunja katiba. Serikali ikaleta hoja mahakamani kwamba rais hawezi kushtakiwa. Jaji wa mahakama kuu akatoa hukumu ndogo kwamba rais anaweza kushtakiwa. Wakati tunaandaa kuandika sasa kesi, kwa sababu ilitakiwa tuiboreshe kesi baada ya hukumu ndogo ile, serikali ikakimbia bungeni ikapeleka mswada wa kuzuia rais kushtakiwa. Kwa hatukuweza kuendelea na kesi ile. Kipindi kile nilitoa maneno makali kidogo kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali huyu wa sasa Bwana Charles Kichere, na kusema kwamba ni mtu ambaye ameteuliwa ili kwenda kulinda maslahi ya serikali na watu wake. Yalimuumiza Bwana Kichere maneno yale.
Na alimtuma mmoja waliokuwa wabunge wenzangu wakati ule kutoka mkoa wa Kigoma, ambaye sasa naye hayuko bungeni, aje kuniambia kwamba ni muamini yeye ni professional, atafanya kazi yake kwa weledi, asubiri nione, nisimhukumu. Hakika ameniprove wrong. Kwa ripoti yake ya mwaka huu ameonyesha kwamba hasira zangu za wakati ule dhidi yake zilikuwa misplaced, na namuomba radhi. Ilikuwa ni hasira za kutaka katiba ilindwe, na ameonyesha kwa vitendo kwamba anafanya kazi yake kwa weledi, na ninampongeza sana kwa taarifa ambayo ameitoa mwaka huu, ambao dhahiri imeonyesha kwamba amefanya kazi yake kwa weledi. Na sasa hivi tunajadili taarifa ikiwa na mambo mengi mazito ambayo baadhi ya watu hata wanahoji kwamba hivi hii taarifa kama mwenda zake angekuwa bado yu hai ingetoka ilivyo? Na mimi nawajibu kwamba ingetoka hivi hivi, kwa sababu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inamalizwa kuandikwa mwezi Januari, mwishoni mwa mwezi Januari, na vitabu vinaandaliwa mwezi wa pili. Kwa pasingekuwa na namna, taarifa lazima ingekuwa hivi hivi ambavyo ipo. Sasa taarifa hii ina hoja nyingi sana, na sisi hatuwezi kuzizungumza hoja zote. Ni hoja nyingi sana. Taarifa tu ya serikali kuu ina kurasa zaidi ya 580, na kuna taarifa 21 ikiwemo ya mashirika ya umma, ikiwemo ya serikali za mitaa, ikiwemo ya miradi ya maendeleo, yakiwemo uhakiki wa majibu ya serikali na kadhalika. Kwa hiyo sisi tumechukua tu baadhi ya maeneo ambayo tunadhani yanahitaji mjadala mpana zaidi wa kitaifa, lakini wengine wanaweza kuendelea na uchambuzi kwenye maeneo mengine. Na ifahamike tu kwamba huu ni uchambuzi tu, kwa sababu mwenyewe mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameshazitoa hoja za ukaguzi, na zile ndio hoja za ukaguzi. Na kwa taratibu za ukaguzi, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hakosei. Alichokisema ndicho cha kweli. Kama kuna mtu ana mashaka nacho, anapaswa sasa aende kwenye kamati ya bunge ya PAC kuweza kutoa majibu, na huyo huyo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndio atatakiwa kwenda kuyathibitisha yale majibu kama ni sahihi au la. Kwa hiyo sisi tutajikita kwenye maeneo machache tu. Kwa ujumla tu ni kwamba hoja zote za ukaguzi kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zina thamani ya shilingi trilioni 3.6, hoja zote za ukaguzi, na dola za Kimarekani milioni 596. Na hoja hizi hazihusishi hoja za kiukaguzi zinazohusu kesi za kodi zilizoko bodi za rufaa za kodi, hazihusishi. Hizi tu ni zile hoja ambazo mdhibiti anasema manunuzi ya kufuata sheria, fedha zimepita nje ya mfuko mkuu, na manunuzi ambayo vifaa havikuletwa au vifaa ambavyo havikutumika. Kwa ujumla hoja zote zina thamani ya fedha za Tanzania trilioni 3.6 na dola za Kimarekani milioni 596. Hoja hizi kwa ujumla wake ni 16% ya bajeti ya serikali iliyotekelezwa katika mwaka huu wa fedha. Katika mwaka huu wa fedha serikali ilipanga kukusanya na ikafanikiwa kutekeleza makusanyo hayo, ilishindwa kwa 5% tu. Sasa fedha zote zile za makusanyo, ukiangalia uwiano wa hoja za ukaguzi na fedha ambazo serikali ilitekeleza kwenye bajeti, hoja za ukaguzi zinawakilisha 16%. Ni kiwango cha juu sana cha hoja za ukaguzi. Tunatarajia kwamba maafisa masuuli Watakwenda mbele ya kamati ya PAC kujibu hoja hizi na bunge litazingatia hoja hizi, na naamini kwamba baadhi yake hazitaweza kujirudia. Na ni muhimu nisisitize kwamba hoja nyingi ambazo zimeibuliwa na CAG mwaka huu ni hoja sugu, zinajirudia rudia kila mwaka, na zinajirudia rudia kila mwaka kwa sababu ya udhaifu wa mamlaka na taasisi za usimamizi wa serikali, na hasa bunge na kamati zake, kwa sababu bunge likiwa na nguvu na kamati za bunge zikiwa na nguvu, maana yake ni kwamba hoja za ukaguzi haziwezi kuwa sugu, sababu majukumu hasa ya kamati ya PAC, jukumu namba moja ni kushughulika na hoja sugu. Kwa kama hoja zinajirudia rudia, maana yake ni kwamba kuna udhaifu mkubwa sana katika oversight ambayo bunge inapaswa kufanya. Sasa katika hoja zetu 10, hoja ya kwanza inahusu makusanyo ya kodi. Mnafahamu kwamba moja ya sifa kubwa ambayo serikali ya awamu ya tano imekuwa ikijizungumzia yenyewe ni kwamba inaongeza makusanyo ya kodi. Kwa mujibu wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, si kweli kwamba kuna ufanisi katika makusanyo ya kodi, kwa sababu lengo la mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao unaisha mwezi Juni mwaka huu ilikuwa ni kufikisha uwiano wa makusanyo ya kodi kwa pato la taifa 20%, kwamba ukichukua thamani ya shughuli zote za uzalishaji nchini au thamani ya mapato yote ambayo kila Mtanzania anapata, au thamani ya matumizi yote ya Watanzania, sababu hivyo ndivyo ambavyo pato la taifa linapimwa, ama ni uzalishaji au ni matumizi au ni mapato. Wanasema production, consumption approach na income approach, yani mapato na jumlisha ya kila mtu ya factors zote za uzalishaji, factors zote of production. Kwa hiyo ilitakiwa tuwe na 20% ya uwiano wa 20% wa kodi kwa pato la taifa, and tax GDP ratio. Ndio malengo ya mpango wa maendeleo wa taifa. Na serikali hii wakati inaingia madarakani ilikuta lengo hili mwaka 2015-16 lilikuwa ni 13.68%, yani uwiano kodi kwa pato la taifa ilikuwa ni 13.68%. Lakini kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka unaishia Juni 2020, uwiano wa makusanyo ya kodi kwa pato la taifa ulikuwa ni 12.1% tu. Kwa maana hiyo ni kwamba ufanisi wa ukusanyaji wa kodi ni mdogo sana. 2017-18 ilikuwa ni 12.3%, 18-19 ilikuwa ni 11.6%, na 2019-2020 ilikuwa ni 12.1%. Kwa utaona tuko chini sana ya lengo la mpango wa maendeleo ya taifa, na hili ni pungufu kubwa la ufanisi wa serikali katika kuendesha uchumi wa nchi yetu. Sisi tunarejea ushauri wetu wa kila mwaka kwamba serikali ijielekeze kwenye kuongeza shughuli za uchumi wa wananchi ili kuongeza kipato chao na hatimaye makusanyo ya serikali yaweze kuongezeka. Serikali iongozwe na filosofia ya kuwa katika kila kampuni inayoanzishwa na kupata faida, serikali inapata 30% ya hiyo faida. Kwa hiyo serikali ni mwanahisa wa kila kampuni, wa kila biashara inaanzishwa kwenye nchi. Serikali ikiwa na filosofi hiyo itahakikisha makampuni yanaanzishwa, biashara inafanyika na makampuni yanapata faida. Kwa sababu kampuni ikipata faida ya shilingi 100, serikali inapata shilingi 30 katika hiyo shilingi 100 bila kuwekeza chochote, bila kufanya chochote. Kwa hiyo inapaswa kuwa ni kivutio kwa serikali kuyawezesha makampuni kuanzishwa, makampuni kupata faida. Lakini tumegundua katika kipindi cha miaka 5 sasa, makampuni yanafungwa zaidi, makampuni hayaanzishwi, uwekezaji unaporomoka kama jinsi ambavyo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameonyesha. Kwa vyovyote vile ni lazima Makusanyo ya kodi yasiwe na ufanisi kama jinsi ambavyo tumeonyesha hapa katika uchambuzi wetu. Eneo la pili ambalo tumelitazama ni madai ya wazabuni dhidi ya serikali. Mnafahamu kwamba serikali inanunua bidhaa na huduma kutoka kwa makampuni binafsi, kutoka kwa watu binafsi. Lakini serikali inadaiwa sana. Maana yake ni kwamba serikali inakaa na fedha za watu. Na inapokaa na fedha za watu, maana yake ni kuwa inapunguza mzunguko wa fedha kwenye uchumi. Na miaka ya nyuma tulikuwa tumeeleza wakati ule watu wanasema vyuma vimekaza, vyuma vimekaza. Vyuma kukaza ni kwa sababu serikali ilikuwa inakumbatia fedha, inaziondoa kwenye mzunguko wa fedha. Na moja ya njia ambayo serikali ilikuwa inatumia ni hiyo, kwamba inanunua bidhaa na huduma kutoka kwa watu na makampuni, halafu haiwalipi, inakaa na fedha nyingi nyingi sana. Na mwenendo wa miaka mitatu uliopita unaonyesha kwamba mwaka 2017-18 wazabuni walikuwa wanaidai serikali shilingi trilioni 3. 2018-19 ikashuka kidogo ikawa shilingi trilioni 2.7. Kwenye taarifa hii ambayo CAG ameitoa juzi imepanda tena, imefika shilingi trilioni 3.1. Tunashauri kuwa serikali ilipe madeni yote ya watoa huduma kwa mkupuo ili kuchangamsha uchumi kwa kuongeza mzunguko wa fedha. Pia serikali iweke mfumo mzuri wa kulipa watoa huduma kwa wakati ili kuwasaidia kukuza shughuli zao na hivyo kuongeza ajira na kuondoa umaskini wa wananchi. Kuna watu ambao wamekuwa wakiidai serikali, wanaambiwa unafanyika uhakiki na uhakiki na uhakiki. Kuna watu wamepoteza mali zao, wameuza nyumba zao. Kuna watu wamejiua kwa sababu ya madeni, kwa kuwa serikali imeshindwa kulipa madeni ya watu. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba serikali ilipe madeni yote haya kwa mkupuo mara moja ili iweze kuchangamsha uchumi. Hoja ya tatu ni hoja ya kikatiba, na hii pia ni hoja sugu, inatokea mwaka baada ya mwaka. Kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 131, na naomba niisome hii ibara kama ilivyo kwa ajili ya wananchi kuweza kuelewa. Katiba ya ibara ya 135 kifungu kidogo cha kwanza inasema fedha zote zitakazopatikana kwa njia mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, isipokuwa fedha za aina iliyotajwa katika ibara ndogo ya pili ya ibara hii, zitawekwa katika mfuko mmoja maalum ambao utaitwa mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Kwa hiyo kila senti ambayo serikali inakusanya, isipokuwa zile ambazo zimeainishwa na sheria ya Bunge, mfano mfuko wa reli, mfuko uliokuwa ule mfuko wa korosho, mfuko wa REA ule, kwa sababu ni sheria maalum, zile zinaweza zisiingie kwenye mfuko mkuu. Lakini fedha nyingine yoyote inayokusanywa, iwe ni kodi, iwe ni mikopo, katiba inataka zipite kwanza kwenye mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Na kwa nini katiba inataka hivyo? Utalipata hilo kwenye ibara ya 133, 36 ibara ndogo ya 3, ambayo inamtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuidhinisha kutolewa kwa fedha kutoka mfuko mkuu wa hazina. Hivyo fedha ambazo zinatumika bila kwanza kupita mfuko mkuu wa hazina zinakosa idhini ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hiyo kama kodi inakusanywa inawekwa mfuko mkuu, kabla ya serikali kuitumia inamuomba CAG kwamba tunahitaji kutumia fedha hizi. CAG anatazama, je, fedha hizi zimepitishwa na bunge? Ndiyo, anatiki. Fedha hizi zipo kwa mujibu wa sheria? Ndiyo, anatiki. Basi anaidhinisha fedha zile zitoke. Lakini sasa kwa miaka mitano hii tumeshuhudia Katiba vifungu hivi havifuatwi kabisa. Na kwa mwaka huu wa fedha huu wa ukaguzi ambao CAG amefanya, jumla ya shilingi trilioni 2 na bilioni 200 zimetumika bila kupita mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Kwa zimetumika bila kuidhinishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na tukitazama, tuangalie tu miaka mitatu ya nyuma, 2017-18 shilingi bilioni 800 zilitumika bila kupita mfuko mkuu wa hazina ya serikali. 2018-19 shilingi trilioni 1.7, yani trilioni 1 na bilioni 700, zaidi ya mara mbili ya mwaka uliotangulia, zilitumika bila kupita mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Na mwaka huu wa ukaguzi ambao CAG amefanya ni trilioni 2.16 zimetumika bila kupita mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Na hiki, ndugu zangu wahariri na waandishi wa habari, ndio kichaka cha kukwepa udhibiti wa CAG na hivyo kufanya ubadhirifu. Kwa sababu CAG anapoidhinisha, maana yake lazima aangalie sheria, lazima aangalie kama bunge limepitisha. Lakini serikali inapoenda, kwa mfano, inapata mkopo kutoka benki huko, inazichukua fedha inazipeleka moja kwa moja, kwa mfano labda Stiegler's Gorge au SGR au kununua ndege, inakwepa CAG kukagua, kutazama, kwa sababu CAG atatazama hili lilikuwepo kwenye bajeti, hili limepitishwa na sheria ya matumizi, Appropriation Act na kadhalika. Sasa mtaona trend ni mbaya sana kwa miaka tu mitatu ambayo tumewapa mfano, 2017-18 bilioni 800, 18-19 trilioni 1.7 na 2019-20 trilioni 2.16 zimetumika bila kupita mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Na niwakumbushe tu kwamba tangu mwaka 2015-16 CAG amekuwa akionyesha, toka wakati wa Assad amekuwa akionyesha namna katiba haiheshimiwi, lakini pia namna mifumo ya udhibiti katika mfuko mkuu wa hazina ya serikali haizingatiwi. Na mwaka ule 2015-16 CAG Assad alionyesha kwamba kulikuwa kuna matumizi ya shilingi trilioni 2.9 ambayo serikali iliyaficha, yani non-disclosure, haikudisclose. Na utaratibu huo sasa umekuwa ukiendelea. Na mwaka ule Assad alitoa hati chafu, hati mbaya kwa Wizara ya Fedha, hazina, kwenye hesabu jumuifu kwa sababu ya kufichwa kwa fedha hizi shilingi trilioni 2.9. Lakini yote haya bado yanaendelea, bado matumizi yanafanywa bila fedha kupita mfuko mkuu kama katiba inavyotaka, na hakuna mtu yoyote ambaye amechukuliwa hatua yoyote ya kisheria kwa uvunjifu mkubwa huu wa katiba na sheria za nchi yetu. Eneo la nne ambalo tumelitazama katika taarifa za hoja za ukaguzi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni swala la fedha za mwendesha mashtaka mkuu, mkurugenzi wa mashtaka DPP, ambazo ziliporwa kutoka kwa watu kwa kuwabambikia watu kesi. Nafahamu kwamba katika kipindi cha miaka mitatu minne hii ofisi ya DPP imekuwa ni TRA ndogo, imekuwa ni ofisi ya kukusanya mapato kama jinsi ambavyo TRA imekuwa ikikusanya mapato. Serikali ikitaka fedha kutoka kwa mtu inamkamata, inambambikizia kesi ya money laundering, anapelekwa mahakamani, hakuna dhamana, anapelekwa jela, akitaka kutoka anaambiwa njoo tuongee, wanaongea, wanalipwa. Sasa CAG amekuta kuna zaidi ya bilioni 51 kwenye akaunti ya DPP ambazo zimeshindwa kutumika kwa sababu hakuna sheria za kutumia fedha hizo. Na kwa mujibu wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, fedha hizi shilingi bilioni 51.5 zinatokana na hayo makesi ambayo DPP anakaa na watu wanafanya plea bargain, wanalipa.
Lakini ni muhimu kuwakumbusha kuwa mwaka 2017 ndio lilianza kuzuka hilo wimbi la plea bargain. Na nakumbuka nilihoji ndani ya bunge kwamba DPP anakusanya hizi fedha za plea bargain kwa sheria ipi, kwa sababu wakati ule hatukuwa na sheria ya plea bargain. Kwa baada ya hoja zile, wakati ule baada ya yule mkurugenzi wa Vodacom kukamatwa, baada ya hoja ile ndio serikali ikakimbia bungeni kupeleka mswada. Lakini ilipopeleka mswada kwa ajili ya kuwezesha plea bargain, haikupeleka mswada wa hizo fedha za plea bargain zitumikeje. Kwa hiyo zimekusanywa hizo ambazo zipo kwenye akaunti ya DPP bilioni 51, lakini hazijatumika. Lakini pili, ni muhimu kuwakumbusha Watanzania kuwa uporaji wa aina hii pia ulifanywa kwa wamiliki wa maduka ya fedha za kigeni nchini na kudhulumiwa fedha zao. Nakumbuka walipelekwa wanajeshi kwenye maduka ya kuuza fedha za kigeni nchi nzima, hasa Arusha, Moshi na hapa Dar es Salaam. Lakini mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hajafanya ukaguzi wa hizi fedha ziko wapi. Lakini kuna taarifa ambazo zinazagaa kwamba fedha hizi na hata baadhi ya fedha za plea bargain zilikuwa zinawekwa kwenye akaunti maalumu katika benki ya TIB. Lakini akaunti ile ina signatories watu binafsi, inaonekana ni kama akaunti ya serikali. Kwa ni muhimu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi wa eneo hili ili pili watu waweze kufahamu kwanza fedha ambazo zilikusanywa kwa maduka ya fedha za kigeni zilikuwa ni kiasi gani zilizoporwa na namna gani watu watarudishiwa fedha zao. Sasa katika eneo hili sisi tuna pendekezo mahususi, na pendekezo hili tunalipeleka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba aunde tume ya majaji ili kupitia malalamiko ya watu wote ambao walilipishwa fedha na DPP kwa mtindo wa kukiri makosa na kuzilipa fedha hizo serikalini. Wote watakaobainika kuwa walionewa warejeshewe fedha zao na rekodi zao za jinai ziwe expunged, yani ziondolewe, wawe hawana rekodi za jinai. Tunajua watu wengi tu ambao walionewa, walibambikiziwa kesi, wakalipishwa. Watu tumetoa michango mingi sana kwa watu ambao tunajua kabisa walionewa. Kwa rais aunde tume ya majaji ichunguze hilo. Lakini pia ni muhimu pia kufahamu kwamba fedha zozote ambazo zinalipwa kama faini mahakamani hazipaswi kwenda kwa DPP, zinapaswa kwenda hazina, kwa sababu unapewa risiti ya exchequer. Exchequer ni hazina. Ile risiti zile wakati huo risiti za kawaida za njano zile kama mnaziona, exchequer receipt. Sasa iweje mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akute bilioni 51 kwenye akaunti ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka badala ya fedha hizi kuwa hazina? Hili ni eneo ambalo pia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anapaswa kulifanyia kazi ya ziada ili ukweli uweze kufahamika. Wakati tunamshauri rais aunde tume ya majaji kwa ajili ya kupokea malalamiko ya Watanzania ambao walibambikiziwa kesi wakalipishwa, na watakaokutwa walionewa warudishiwe fedha zao na rekodi zao za jinai zifutwe. Yaani kwa Kiingereza tunasema ziwe expunged, wasiwe ni watu ambao wamewahi kukutwa na makosa haya ya jinai. Eneo la tano ambalo tumelitazama ni eneo la madudu yaliyokutwa mamlaka ya bandari Tanzania, na tumeonyeshwa tu wanaita a tip on the iceberg, a tip ya wizi ule ambao ulifanywa katika bandari za Mwanza na bandari za Kigoma, ambapo shilingi bilioni 3.27 ziliibwa kwenye akaunti za benki za mamlaka ya bandari. Kama nilivyoeleza kwamba hii ni sehemu ndogo sana ya ubadhirifu mkubwa ambao umekuwa ukifanyika mamlaka ya bandari. Miradi mingi ya uendelezaji wa bandari kama vile mradi wa kuchimba kina cha bandari ya Tanga umekuwa ukilalamikiwa kuwa umegubikwa na wizi na ubadhirifu na kulitia shirika la bandari, mamlaka ya bandari, hasara kubwa sana. Sisi tunamshauri mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu serikali afanye ukaguzi maalumu wa miradi yote mikubwa ya maendeleo ambayo imekuwa inatekelezwa na mamlaka ya bandari, ili uhalisia wa ubadhirifu na ukubwa na mawanda ya ubadhirifu katika mamlaka ya bandari yaweze kufahamika. Na wakati ukaguzi huo unafanyika, tunapendekeza kwa mamlaka za uteuzi kwamba bodi ya bandari ivunjwe na kuundwa upya ili kuweza kuweka misingi ya uwajibikaji katika shirika hili la umma, Mamlaka ya Bandari Tanzania. Eneo la sita ambalo tumelitazama, na hili ni eneo ambalo limekuwa maarufu sana, ndio mjadala mkubwa sana, ni mjadala wa ununuzi wa ndege za ATCL na uendeshaji wa shirika la ndege la ATCL. Hoja hii imeleta mjadala mkubwa katika ripoti ya CAG na hasa hoja ya hasara ya shirika la ndege. CAG alifanya ukaguzi wa kiutendaji, strategic and operational efficiency, kuangalia strategic na operational efficiency kwenye shirika kampuni hii ya ndege ya taifa na kugundua kwamba serikali imetumia shilingi trilioni 1.028 kununua ndege ili kulifufua shirika la ndege. Kati ya mwaka 2018-19 na 2019-20, CAG ametuonyesha kwamba mapato ghafi ya shirika la ndege ATCL yaliongezeka, mapato ghafi, sales revenue, kutoka shilingi bilioni 112 kwa mwaka mpaka bilioni 158 kwa mwaka, ambalo lilikuwa ni ongezeko la asilimia 41. Ni ongezeko zuri sana kwa maana ya gross revenue. Lakini kipindi hicho hicho pia matumizi ya shirika yaliongezeka kwa asilimia 45 kutoka shilingi bilioni 134 mpaka shilingi bilioni 193. Kwa mapato ghafi yaliongezeka kwa asilimia 41, lakini matumizi, yani operational costs za shirika ziliongezeka kwa asilimia 45. Pamoja na kununua ndege kwa miaka mitano, yani kuanzia 2015-16 hadi 2019-20, serikali pia imekuwa ikitoa ruzuku kwa shirika hili. Kwa pamoja na yale mapato ghafi ambayo yameongezeka kwa asilimia 41 kwa maana ya shilingi bilioni 158 kwenye mwaka wa fedha huu ambao CAG amefanyia mahesabu yake. Lakini pili, hazina, yani fedha za walipa kodi zilikuwa zinapelekwa ATCL kama ruzuku. Shilingi bilioni 153.7 zilipelekwa katika mwaka huu, katika kipindi hicho, na hizi ni fedha za walipa kodi. Lakini pamoja na hayo mapato ghafi na hizo fedha za ruzuku ambazo serikali imekuwa ikiipa ATCL, bado shirika lilipata hasara ya shilingi bilioni 60 kama ambavyo sasa hivi nyote mnajua, CAG ameshaeleza. Kwa hiyo hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba ruzuku yote ambayo serikali ilikuwa inaingiza ATCL imeliwa. Yaani ni bottomless pit. Unajaza hela hazijai, zinapotelea tu, zinapotelea tu. Kwa hiyo licha ya mapato ya bilioni 157 na ruzuku ya bilioni 153 ambapo kijumlisha ni zaidi ya bilioni 300 plus, bado kulikuwa kuna hasara ya bilioni 60. Kwa hiyo ruzuku yote ambayo imeingizwa pale imeliwa, as I said, a bottomless pit. Lakini kitu ambacho watu wengi wanajiuliza ni kwamba shirika hili tuliambiwa linalipa gawio serikalini. Sasa shirika ambalo linapata hasara kiwango hiki, ilo gawio lilitoka wapi? Kwa sababu miaka mitano halijapata faida, ni hasara ina accumulate, ina accumulate. Na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hakutueleza hili kwamba ilikuwaje walipe gawio wakati wanapata hasara. Kwa hakika ilikuwa ni usanii wa kutuonyesha kwamba shirika linafanya vizuri, linalipa gawio. Kwa inawezekana hata lile gawio tuliambiwa tu kwamba wamelipa gawio, hapakuwa na hela ambayo ilitoka kwenye shirika, kwa sababu mmeona kwamba tunatoa fedha hazina kuzipeleka kwenye shirika na sio kutoka kwenye shirika kuja hazina. Kwa ni muhimu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali pia aje atuambie hili kwamba hili gawio ilikuwaje. Lakini napenda niwakumbushe Kwamba mwaka 2017-18 kwenye ukaguzi wa ripoti ya CAG 2017-18 tulihoji swala hili la manunuzi ya ndege, kwa sababu hili ni eneo pia ambalo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hakulitazama. Manunuzi, procurement audit ya manunuzi ya hizi ndege. Kwa tulitarajia kwamba taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya sasa ingeweza kufanya kuwa imetuonyesha haya. CAG ametuonyesha tu operations, hajatuonyesha procurement. Kwa tunashauri kwamba CAG afanye ukaguzi maalum wa fedha za umma shilingi trilioni 1 zilizotumika kununua ndege, zaidi ya shilingi trilioni 1 zilizotumika kununua ndege hizi. Halafu afanye ukaguzi wa usimamizi wa mkataba wa ukodishwaji wa ndege, sababu kama mnafahamu ndege za ATCL zinakodishwa kutoka wakala wa ndege za serikali ambao kama tulivyoeleza nyakati zilizopita ulitolewa Wizara ya Uchukuzi ukapelekwa Ikulu Voti 20 ili kuficha ukaguzi, kwa sababu Voti 20 inakaguliwa lakini huoni ukaguzi wake kwa sababu ni voti ya ofisi ya Rais na watu wa usalama humo, ina TAKUKURU ina nini. Kwa hiyo wakala wa ndege wa serikali akaenda akawekwa mule ili CAG asiweze kuwa na hiyo access. Sasa tunamuomba CAG akafanye huo ukaguzi wa huo mkataba wa ukodishwaji ndege kati ya ATCL na wakala wa ndege za serikali. Lakini vile vile tunapendekeza kwamba manunuzi yenyewe ya ndege yaweze kufanyiwa ukaguzi. Lakini sisi tuna maoni mengine ya ziada kwamba inawezekana kuli turn around hili shirika. Inawezekana. Sio kwamba yani ni hasi tu kwamba yani basi ndo hasara ndo nini basi tuviache, hapana. Inawezekana kuli turn around hili shirika. Sababu tatizo ambalo tunaliona kwa maoni yetu sisi tuna tatizo la kimuundo wa shirika na ile capital structure ya shirika na umiliki wa shirika. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba mabadiliko kadhaa yakifanyika tunaweza tukalirejesha shirika katika hali ambayo inaweza wakaanza kufanya kazi, kupunguza hasara, na hata kama hawatapata faida, kwa sababu mashirika mengi ya ndege duniani yanapata hasara, lakini angalau linaweza likafanya kazi kwa ufanisi, sio kwa namna ambavyo lipo hivi sasa. Kwa tunapendekeza kuwa muundo wa umiliki wa ATCL ubadilishwe kwa kuhusisha, kwa kuwa biashara ya ndege kwa kiwango kikubwa, na hata tulipokuwa tunaambiwa itasaidia utalii. Kwa hiyo tuhusishe taasisi za umma ambazo zinahusika na utalii katika umiliki wa shirika, la ndege. Na hapa taasisi mbili kubwa muhimu ni TANAPA na Ngorongoro Conservation Area. Hawa kwa pamoja, kwa uwiano ambao utaangalia kila mtu ataweka capital kiasi gani, wamiliki 60% ya shirika. Halafu kitu ambacho inabidi tuwasaidie hawa TANAPA na Ngorongoro. Sasa hivi mashirika haya yanalazimika kulipa serikalini 15% ya mapato yao ghafi kuyapeleka kwa msajili wa hazina kwa ajili ya matumizi ya serikali. Kwa hiyo na mshauri waziri wa fedha ndugu Mwigulu Nchemba apeleke bungeni amendment ya sheria hii, aondoe lazima hii ya 15% kutoka Ngorongoro na TANAPA kwenda hazina, aondoe mamlaka ya TRA kukusanya mapato ya TANAPA na Ngorongoro, halafu TANAPA na Ngorongoro wawekeze ndani ya ATCL kiwango hiki hiki ambacho kilikuwa walikuwa wanakipeleka hazina. 40% ya hisa zinazobakia baada ya shirika kutengamaa angalau kufikia hali ya break even, basi linaweza likapelekwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, 25% wakamilikishwa wananchi, na serikali ibakie na 15% tu, ili kuhakikisha ya kwamba kuna utawala bora katika uendeshaji wa shirika. Kwa hali ya sasa ya shirika itaendelea kuchukua fedha za walipa kodi kutoka hazina, itaendelea kupata hasara, itaendelea kutokuwa na bodi ya kiuwajibikaji, kwa sababu inaendeshwa, shirika linaendeshwa si kibiashara, bali kama chombo cha ulinzi na usalama. Sababu nakumbuka hata kuhoji ATCL ilikuwa ni mbinde. Ndio maana wakaenda wakaficha mandege yale kwenye Vote 20 ambayo inashughulika pia na ulinzi na usalama. Swala la ATCL ni swala la kibiashara na huduma na sio swala la ulinzi na usalama. Iachiwe iendeshwe kwa namna ambayo itaweza kupambana na mazingira ya kibiashara yaliyoko hapa nchini. Eneo la saba ambalo tumelitazama ni ujenzi wa reli. Na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameeleza mapungufu kadhaa, ameeleza ana hoja ya bilioni 137 katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa peke yake. Hoja za ukaguzi kwenye ujenzi wa reli ni za almost bilioni 137. Lakini pili, CAG ameonyesha udhaifu mkubwa katika usimamizi wa mazingira na ameeleza kwenye taarifa yake. Na hili ni jambo ambalo tutakuja kujuta sana huko baadaye. CAG ameeleza waziwazi kwamba ujenzi mzima wa reli umefanywa bila tathmini ya athari za mazingira. Kwa hiyo, na kuna picha kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya maeneo ambayo yameharibiwa na ujenzi wa reli na mkandarasi hana mamlaka ya kuyarejesha katika hali ya kawaida. Kwa mfano, ukisoma ripoti ile utakuta kuna hoja ya kuhusu Mlima Pugu ambao umechukuliwa kifusi pale. Kisheria inatakiwa baada ya kufanya ile kazi urejesho ulivyokuwa katika hali ya kawaida, na umeachwa kama jinsi ulivyo. Na ni maeneo mengi sana, na kuna picha nyingi sana kati ya Dar es Salaam na Morogoro ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu serikali ameonyesha athari za mazingira katika ujenzi wa reli. Lakini pili, katika mradi huu CAG hajafanya ukaguzi wa manunuzi. Ametufanyia ukaguzi wa ujenzi, shughuli zinavyoendelea. Kwa hiyo tunamuomba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali afanye pia ukaguzi wa manunuzi, kwa sababu kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba mpango ulivyokuwa umewekwa wa ujenzi wa reli ya Dar es Salaam mpaka Kigoma, Tabora, Mwanza, Kaliua, Karema katika mkoa wa Katavi ilikuwa ugharimu dola za Kimarekani bilioni 7 kama tungefuata ule mpango ambao serikali ya awamu ya 4 uliuacha kwa ufadhili wa serikali ya China, kwa fedha za China, sio fedha za ndani. Na jinsi ambavyo mradi unatekelezwa sasa hivi, gharama zake zitaongezeka maradufu. Sasa ni muhimu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi na kufanya hii comparison, kulinganisha, ili kuwaeleza wananchi kama mambo haya ambayo tunayasikia yana ukweli wowote au la. Eneo lingine ambalo tumelitazama katika uchambuzi wetu ni mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere ambalo pia lina hoja mbalimbali. Tunatumia shilingi trilioni 6 kujenga bwawa hili, na jana nimemwona waziri mkuu amekwenda kule. Lakini jambo moja ambalo ni zito sana, CAG amelieleza, lakini sijaliona kupewa uzito huo na mijadala mbalimbali, ni kwamba unapokuwa unafanya mradi, hasa kama ni serikali, unakuwa na mkandarasi anayejenga na unakuwa na mkandarasi ambaye anaitwa consultant, yule mkandarasi mshauri wa mradi, ambaye anamwambia mwajiri mahala ambapo mkandarasi anayejenga anakwenda kinyume na mkataba, anakwenda kinyume kuhusu materials ambazo zinawekwa na kadhalika. Sasa mradi huu wa bwawa la umeme, mwajiri ni TANESCO. Yaani TANESCO ndio ambaye mwenye mradi, ndio mwajiri. Kwa ndio ameingia mkataba na wale wakandarasi. Alafu TANESCO hiyo hiyo kwa kushirikiana na TANROADS ndio mkandarasi mshauri. Governance ya wapi hii? Na hata huo mkataba wa ukandarasi ushauri kati ya hicho kitengo kinaitwa TECU, ni kitengo cha TANROADS kinaitwa TECU. Bodi ya TANESCO haikuidhinisha huo mkataba. Na sio maneno yangu, ni maneno ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hii ni hali hatari sana, sababu hiyo TECU ambayo ni TANROADS na TANESCO ndio yenye mradi, Ndio mwajiri wa mradi, maana ndio serikali. Kwa haiwezekani, hamna checks hapo, mtapata shida tu. Na shida kweli ilitokea, ingawa Watanzania hatukuambiwa. Mnakumbuka yalitokea mafuriko mwaka jana makubwa sana mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani. Mnakumbuka bwawa lilibomoka, maji yakatoka, ndio yale mafuriko mnayosikia yale. Rufiji kuna watu walipoteza maisha kabisa. Bwawa lilibomoka kwa sababu mkandarasi alijenga nje ya usanifu, kwa sababu lile bwawa linajengwa kwa design and build, yaani wanafanya usanifu alafu wanajenga, wanafanya usanifu alafu wanajenga. Sio kwamba lilikuwa designed likakamilika halafu mkandarasi akapewa zabuni halafu unasimamiwa. Hapana, ni design and build. Mwaka jana yalitokea mafuriko na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameeleza hilo la bwawa kubomoka, ameeleza. Sasa hatujui huko mbele kutakuwa na madhara kiasi gani, kwa sababu ukisoma taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu serikali anakuonyesha kuna eneo ambalo litakiwa kujenga mfumo wa kuzuia ubomokaji haukujengwa, kuna mambo ya hayajafuatwa, na ametuambia kuhusu feasibility study ya miaka ya 70, ile tathmini ya mazingira haikuzingatiwa. Na haya sio maneno yangu mimi au maneno ya ACT, ni maneno ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa ni muhimu sana na sisi tuna mapendekezo kadhaa. Mojawapo kwamba kwanza, bodi ya TANESCO ivunjwe, management ya TANESCO ibadilishwe, usimamizi wa mradi uboreshwe, kwa maana ya kwamba usimamizi wote ufanyiwe marekebisho. Serikali itangaze zabuni ya kupata wakandarasi washauri ambao wataishauri serikali namna gani ya utekelezaji wa mradi, badala ya kazi hiyo ya ukandarasi ushauri kufanywa na serikali yenyewe, kwa sababu serikali yenyewe haiwezi kujiambia kama kuna matatizo au la. Eneo lingine ambalo tumelitazama na lina mahusiano kidogo na hili la bwawa la Nyerere ni hasara kwa shirika la TPDC. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ametuonyesha kwamba sasa hivi mpaka Juni 2020 mtaji wa TPDC umekuwa mtaji hasi. Mtaji hasi kwa shilingi bilioni 332, kwamba mali zote za TPDC ukizilinganisha na madeni yote ya TPDC, madeni ni makubwa kuliko mali za TPDC. Ndio ambacho mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anatueleza katika ripoti yake kwamba mtaji mali ni 3.19 trillion, madeni 3.5 trillion, kwa hiyo mtaji ni hasi kwa bilioni 332. Lakini ni kwa sababu gani TPDC na mtaji hasi? Ni kwa sababu serikali ilichukua mkopo wa ujenzi wa bomba la gesi kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam. Mkopo ule wa shilingi trilioni 3.23, na mkopo ule ni wa TPDC. Na bomba likajengwa kwa matarajio kwamba bomba litatumika, litazalisha mapato, mapato yataulipa ule mkopo. Sasa bomba limejengwa, limekamilika. Baada ya bomba kufika Dar es Salaam, badala sasa ya kuunganisha bomba na mitambo ya umeme ili itumie gesi na kujenga mitambo mingine ya umeme ili iweze kutumia gesi kwenye bomba hili, bomba liweze kuzalisha faida, serikali mpya ilivyoingia ikaachana na mpango huo, ikaenda kujenga Stiegler's Gorge. Matokeo yake nini? Bomba linatumika kwa 6% tu. Uwezo wa bomba ni futi za ujazo milioni 737.9. Bomba gesi ambayo inaweza kuwa pumped kutokea Mtwara kuja Dar es Salaam, futi za ujazo milioni 737.9. Lakini sasa hivi ni futi za ujazo 46.6 tu ambazo milioni 46.6 tu ambazo zinatumika, ambao ni 6% ya uwezo wa bomba.
Na bomba hili lingetumika kwa asilimia 30 tu, 30 tu, lingeweza kuzalisha umeme megawati 3500 kwa serikali kutokuwekeza hata senti 5. Ni kuruhusu tu sekta binafsi kununua mitambo, kuiweka, kuunganisha na gesi, unapata megawati 3500. Sisi tukaacha tukaenda kwenye Stiegler's Gorge megawati 2000 sijui na ngapi. Na bomba hili lingetumika kwa kiwango kile ambacho kilikuwa designed mpaka sasa. Yaani sasa hivi tunazungumza kuna megawati za ziada 1235. Kinyerezi 1 ilitakiwa izalishe megawati 150 na nyongeza megawati 185, haizalishi. Kinyerezi 2 ilitakiwa izalishe megawati milioni megawati 240 na yenyewe iko underutilized. Kinyerezi 3 ilitakiwa izalishe megawati 330, wameua mradi. Kinyerezi 4 ilitakiwa izalishe megawati 330 tena, wameua mradi. Kinyerezi 1 ina operate badala ya megawati 150 jumlisha megawati 185, ina operate megawati 40 tu sasa hivi tunapozungumza. Kinyerezi 1. Kinyerezi 2 ina operate megawati 13 tu. 13 tu sasa hivi tunapozungumza. Na waziri wa nishati Kalemani aliunda timu ya uchunguzi kwa ajili ya kutazama nini ambacho kimetokea kwa miradi hii kuoperate under capacity, na mpaka sasa hatujajua tume ile imependekeza nini, imesema nini, na tunamtaka waziri Kalemani aiweke taarifa ile wazi, kwa sababu tumeingia gharama kubwa kujenga bomba, na sio tu gharama za fedha, gharama za maisha ya watu. Watu walipigwa Mtwara, nyumba zilibomolewa, watu walikaa jela kupinga mradi ule wa bomba. Mradi umekamilika 3.2 trillion, tumeuacha, tumekimbilia mradi mwingine. Hasara hii nani ambaye anailipa katika nchi hii? Na hizi ndio gharama za kuendesha serikali gizani. Angalau sasa tunaweza tukayapata hayo mataarifa. Ilikuwa tabu kuyapata haya mataarifa. Eneo lingine ambalo na hapa sisi tunapendekeza kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwanza serikali iliache shirika la TPDC lifanye kazi yake inavyotakiwa, lakini pili tunapendekeza kuwa serikali itazame upya masuala ya utawala bora katika hii miradi kama jinsi ambavyo nimeeleza, na itafute kampuni zenye weledi kusimamia ujenzi, lakini pili ione namna gani ambavyo bomba la gesi litatumika kwa kiwango ambacho kinatakiwa ili kuweza kuokoa hasara ambayo tayari nchi imeshaingia, na serikali ishirikishe sekta binafsi katika kuhakikisha hili linakuwa, sababu kuna miradi ambayo ilikuwa ipo kwenye master plan ya umeme wa nchi, na naamini kwamba tunaweza tukafika mahala pazuri. Eneo lingine ambalo ndo la mwisho 10 ni MSD. Mnafahamu kwamba serikali yetu imekuwa ikitamba sana kwamba imeongeza bajeti ya dawa kutoka bilioni 30 ambazo zilikuwepo serikali ya awamu ya 4 mpaka bilioni 256. Ndio tumekuwa tukiambiwa hivyo na watu wamekuwa wakiamini hivyo, lakini ukienda kwenye vituo vya afya huko chini na zahanati kwa wananchi, dawa hakuna. Bado watu inabidi wakanunue tu madawa kwenye maduka ya madawa. Sasa wakati ule bajeti ya dawa ni bilioni 30, zilikuwa zinatoka zote bilioni 30. Sasa hivi mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anatuambia bajeti iliyopitishwa ya dawa kwenye mwaka 2019 2020 ilitoka asilimia 0.452. 0.452. Kwa maneno ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu serikali anasema MSD haikupewa fedha kwa mujibu wa bajeti iliyopitishwa na bunge, na hivyo kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa asilimia 99.45. So maneno yangu, maneno ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bwana Charles Kichere, sio Asad, Charles Kichere.
Maana wangesema Asad wamemrithi, huyu wamemteua